Na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetolewa. Mbele yako kuna kisa na mkasa ambacho kinaweza kukusisimua au kukufundisha kitu. Kuna dada ambaye amepitia magumu na ana kitu cha kushare na wewe. Sura yake sio ngeni kwako, kuna kisa na mkasa aliwahi tupatia. Kwa hiyo tupo naye kupiga stori, atupe kisa na mkasa. Dada, habari?
Nzuri.
Dada, kwa majina unaitwa nani?
Zubeda Ali Kimweli.
Dada Zubeda, kuna mkasa ambao unataka kushare na watazamaji wanaotaka kukuambia. Ni nini hicho ambacho unataka kushare nao?
Kuhusu ndoa yangu.
Kuhusu ndoa yako, nini hasa kimekupata mpaka ukataka kushare na watazamaji au kushare na Watanzania?
Ni kweli inaumiza kabisa yani. Inaumiza. Mimi tulikuwa na familia yani. Mama yetu akafariki, alipofariki kuna mdogo wangu alimwacha, alikuwa ni mdogo. Akawa anaishi na bibi, nikaamua kufanyaje kumchukua niishi naye.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi naye katika nyumba hii?
Yeah.
Aha, nini ambacho kimekufanya mpaka ukataka tena tujue labda baada ya kuwa unaishi naye nini kimetokea?
Yule mdogo wangu nimemsomesha mpaka amefika kidato cha 4. Mi kifupi nimeolewa na mume wangu. Lakini huyo mume wangu ndo yani kafanya mpaka nimemuita huyu nije nisimulie story.
Kwa hiyo mume wako nini alikifanya ambacho labda kimekuumiza na kutaka kushare na Watanzania?
Kipindi ambacho nafanya biashara nikiwa nimesafiri, narudi nakuta nasikia maneno, nikisafiri narudi nakuta nasikia maneno hasa mdogo wako sijui, mdogo wako sijui, mdogo wako sijui. Nikauliza mdogo wangu kafanyaje? Sasa mdogo wako anatembea na mume wako.
Kwa hiyo wewe ulivyokuwa unasikia kwamba maneno kwamba mdogo wako anatembea na mume wako, ulikuwa unayaamini maneno hayo au ulikuwa huyaamini? Na kama ulikuwa unayaamini, ulikuwa unamchukuliaje mdogo wako?
Sikuamini hayo maneno kwa sababu nilikuwa sioni dalili zozote, kwa sababu nilikuwa mimi nikiwa sipo nikirudi ndo nayasikia maneno.
Na ulikuwa unasafiri kwamba mume wako anafanya kazi gani?
Mume wangu yupo tu, namlea mwenyewe.
Ulikuwa unamlea mwenyewe. Kwa hiyo ulikuwa unawaacha na mdogo wako.
Ndio.
Kulikuwa na mtu mwingine nje ya mume wako na mdogo wako?
Hapana.
Kwa hiyo ulikuwa unaondoka unawaacha wao.
Yeye nilikuwa namwacha kwa ajili ya kumpikia.
Kwa hiyo katika familia au katika familia yako ambao unaishi nayo hapa, nje ya wewe na mdogo wako na mume wako, je, wewe haujabahatika kupata mtoto na mume wako?
Hapana, hatujabahatika kupata mtoto.
Basi tuendelee kwamba unasema kwamba baada ya kwamba ulikuwa ukirudi unasikia maneno kwamba mume wako anatembea na mdogo wako. Kwa hiyo ulikuwa ukimuuliza anakataa. Sasa nini ambacho ulikifanya labda kutaka kujiridhisha kama kweli hatembea au anatembea naye?
Sikumpiga wala sikumfanyaje, ila alipata ujauzito. Nikawa namuuliza ujauzito ni wa nani?
Alipata ujauzito akiwa hapa hapa kwako.
Ndio.
Na ulikuwa ukimuuliza anakuambia ujauzito ana.
Alikuwa anaongea kuna kijana wako nyuma, alikuwa anasema ndio ujauzito wake.
Kwa hiyo huyo kijana uliwahi bahatika kumuona labda kumuuliza kama anahusika na ujauzito huo?
Sijabahatika kumuona kwa sababu mimi muda mwingi nakuwa sipo nyumbani.
Sasa kwa nini hukutaka kuchukua jukumu labda la kutaka kumuuliza? Kwa sababu ujauzito ni swala kubwa na wewe unasema ni mdogo wako. Kwa nini hukutaka labda hata kujaribu kumuuliza kujihakikishia?
Kwa kweli mdogo wangu nampenda, yani kwa alivyoniambia tu ni kijana ile, kwa sababu mimi nina hela. Alivyoniambia kwamba kijana wapo nyuma, nikawa namwambia haya, kama ni kijana wapo nyuma sawa, ngoja tulee. Vipi yeye anasemaje? Nikawa namwambia hata hela ampi. Nikawa namtunza tu mwenyewe.
Kwa hiyo ukawa tena unamtunza mwenyewe mdogo wako.
Ndio.
Nini ambacho kilifuata sasa baada ya hapo?
Baada ya hapo alikaa miezi 9 akajifungua mtoto. Kuja kuangalia mtoto ni anafanana kabisa na mume wangu.
Ngoja kwanza, kwa mara ya kwanza sasa umeenda hospitali umekuta akajifungua mtoto na ulivyomuona ukaona akafanana na mume wako, ulijisikiaje au ulihisi nini moyoni mwako?
Niliumia sana. Yaani niliumia sana sana sana. Kwa sababu mimi sijawahi kupata mtoto. Niliumia sana. Kwa nini mume wangu kanifanyia hivi?
Kwa hiyo baada ya hapo sasa kama yani ukasema uliumia, kwa ulimuuliza tena mume wako au uliona hakuna haja ya kumuuliza?
Nilimuuliza mume wangu why? Kwa nini mdogo wangu ana mtoto mmefanana naye sana?
Mume wako nini ambacho alikujibu?
Hakunijibu chochote, niliambuliwa tu ni kipigo tu basi.
Kwa alikupiga na kabla ya hapo aliwahi kukupiga?
Hajawahi kunipiga.
Kwa hiyo sasa nini ambacho kilifuata sasa baada ya hapo kwamba wewe umemuuliza na akakupiga, nini ambacho kilifuata?
Nirudi hospitali kwenda kumchukua mdogo wangu, nikarudi naye nyumbani. Kumbana akanambia vizuri kwamba kweli huyu ni mtoto wa shemeji.
Kwa hiyo na mdogo wako wakati unamuuliza alikuwa katika hali gani? Alikuwa katika hali ya uoga au alikuwa katika hali ya kukuonyesha kama yeye ndo ana mtoto naye?
Alikuwa katika hali ya uoga, alikuwa analia tu. Namuuliza kwa nini unalia?
Kwani mtoto si unaambiwa nyumba hapo hapo jirani? Kanambia hii huyu mtoto ni wa shemeji. Kawa namuuliza kwa nini umeamua kunifanyia hivi mimi dada yako? Nakupa kila kitu, nakulea, nimekusomesha. Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo?
Kwa hiyo yeye mdogo wako alikuomba msamaha ilikuwaje?
Aliniomba msamaha akawa anasema shemeji mimi alinilazimisha.
Kwa hiyo na wewe ulihisi kweli alilazimishwa?
Hapana.
Sasa kwa hiyo sasa hivi nini ambacho tena kilifuata baada ya kwamba tayari wameshakuwa na mtoto, wamekuwa na mtoto huyo, kwamba sasa nini ambacho kilifuata?
Kifuata hapo mume wangu alikuwa ni mkali, nikiwa nikimuuliza tu anakuwa ni mkali. Nikawa mimi nikuvumilia tu, nikamwambia mdogo wangu kama ni nani hivyo basi sawa, lakini ilifika muda kama ulipita kama mwezi. Mtoto alikuwa ameshakuwa kuwa, nikapita miezi kama mitatu, kama miezi 6 hivi. Akawa mtoto amekuwa mkubwa mkubwa. Ikafika kipindi yani mume wangu akawa aniheshimu kabisa. Akawa aniheshimu kabisa. Sijui kwa sababu sijamzalia mtoto, nikawa sielewi.
Na wewe ulikuwa unajisikiaje labda ukimuona yule mtoto na ukimuona mume wako hakuheshimu, ulikuwa unajisikiaje?
Kwa mwanzo nilikuwa najisikia vibaya, yani nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa ni wakulia tu. Yaani nilikuwa ni wakulia. Lakini kwa sasa hivi, naona ni sawa tu.
Kwa hiyo sasa hivi unaona sawa, na labda mtoto mwenyewe yuko wapi na labda mume wako yuko wapi?
Mtoto yupo ila mume wangu hayupo na mdogo wangu wote wameondoka.
Kwa hiyo wote wameondoka.
Yeah, waliamua kubeba na pesa, wameamua kubeba na pesa, wamebeba na nguo, wameondoka.
Kwa hiyo wewe wamekuachia mtoto tu.
Yeah, ameniachia mtoto na mimi namlea, nahisi kama ni mwanangu.
Kwa hiyo wao haujui kwamba wapo wapi sasa.
Sijajua kwa kweli, kwa sababu hata mawasiliano sina.
Na hakuna siku yote labda waliwahi kukutafuta labda wakakwambia wapo sehemu gani.
Kuna kipindi ambaye nitafuta, nikamwambia tu naomba tu mrudi, mimi nishasamee.
Wewe unahisi itakuwa rahisi sana wao kurudi?
Kwa mume wangu anaweza akarudi kwa sababu yule mume wangu ni mvivu. Hawezi kufanya kazi, hawezi kutafuta hela, ni mvivu of course.
Kwa hiyo wameondoka na hujui, lakini wewe umebaki na mtoto.
Yeah, nimebaki na mtoto namlea ni kama mwanangu tu.
Sasa unaweza labda ukipewa dakika moja ya kuongea labda kuwafundisha kitu, unaweza ukawafundisha nini Watanzania ambao wanakutazama?
Kwa kuwafundisha, wawe tu na moyo wa kusamehe tu. Kwa sababu yani ingekuwa ni hatua ya kusema nimchukulie mdogo wangu hatua, kiukweli ingekuwa hata nilimuua. Kwa sababu nimemlea mwenyewe, nimemsomesha, kila kitu anapata. Kwa nini anifanyie hivyo? Mdogo wangu, hata ungekuwa wewe, mdogo wangu.
Okay guys, kama ulivyomsikia dada yetu hapa, kuna kisa na mkasa ambacho amepitia magumu. Ni moyo wa kipekee, moyo ambao unahitajika kwa roho za watu wengi, lakini wengi hawapo hivyo. Kwa jukumu la watu wengine, labda angechukua uamuzi mbaya wa kumzuru mpaka mtoto, lakini amebaki na mtoto ambaye mtoto sio wa kwake kabisa, lakini mtoto wa mdogo wake. Unaweza uka drop comment hapo chini ukasema wewe umeonaje kisa na mkasa hiki, au una lolote la kuchangia. Pia nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele.